Washukiwa watatu wanaohusishwa na kisa cha ulanguzi wa watoto katika taarifa ya upekuzi iliyopeperushwa na BBC Africa Eye wamefikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka dhidi yao. Fred Leparan, Emma Mutio na Regina Musembi ndio washukiwa wakuu wa kesi hii huku wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Waweru Maina na taarifa hiyo.
Watatu hawa walikamatwa tarehe 17 mwezi huu na maafisa wa DCI. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa mbele ya mahakama, mshukiwa wa kwanza anaonekana akiwa kwenye majadiliano ya kuuza mtoto aliyeachwa na wazazi wake kwenye hospitali ya Mama Lucy.
Of meeting the children officer in charge of Embakasi. She is just recording a statement on this matter, Your Honor. Your Honor, the suspects' places of abode have not been ascertained. Their places of stay has not been given satisfactory.
Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai kupitia ripoti kwenye vyombo vya habari amesema kuwa uchunguzi zaidi unaendelea na huenda kisa hiki kikawa na wahusika wengi zaidi. Waziri wa usalama Fred Matiang'i naye anasema kuwa serikali itahakikisha uhalifu huu umekomeshwa.
Namshukuru Inspector General of Police. Ile kitendo ambayo ilifanyika pale kwa Mama Lucy Hospital, I am happy I had a meeting this morning with our security people, our Inspector General. I'm very happy about the action he has taken and the directive he has given to the police command across the country in all the 47 counties to one more time scheme and review the personnel that manage some of our public hospitals. He has 3 people in police custody, and he is telling me he has got very useful leads. He's looking for a few more others. I am happy that members of the public, and I want to thank you very sincerely, those who have volunteered information to us on that crime, and I thank the media for exposing this and for bringing it out. Thank you very much.
Washukiwa hawa wataendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani wakitarajiwa kurejeshwa mahakamani Alhamisi. Waweru Maina,